Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Tunasema jambo kwa wote wapendwa ambao mtafuata tena kipindi hiki cha fundisho kutoka UTB Kibenge pa Uvira. Ni Evangeliste Fikirini ndiye yuko mbele zenu tena asubuhi ya leo, na bila kukawia tusome andiko mbele, tuombe Mungu. Ni kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza haya yake 21. Matthieu 1:21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Tuombe Mungu. Asante Yesu, umetukubali tena asubuhi kuwa mbele zako. Bariki kila mmoja wetu atakayefuata ujumbe na muombe ya baraka. Yesu, kazi ya ukombozi ya Goligota, neema yako na baraka zako. Roho Mtakatifu atie uvuli mchana wa leo, ya giza yashindwe kwa jina la Yesu, amen. Ni Evangeliste Fikirini toka pa Uvira, tena mhubiri wa RTNC Uvira, kila vendredi na 17h30 utamfuata pale. Leo nizungumzie nguvu ya msalaba, aiza kazi ya Yesu pa msalaba. Asante sana. Kazi ya Yesu pale Goligota. Yesu ni mwenyeji wa mbinguni. Kitabu cha Mathayo kimeandikwa na Mathayo aliyekuwa mfanyakazi wa serikali ya Rumi. Baba yake ni Alfayo. Hapo jana awali baba yake Alfayo alimuita Lawi kwenye kazi ya fanya siasa ya kutoa taksi ama kulipisha taksi kumadwanye. Yesu alipopita alimwona, na alipomwona alimuita. Mathayo aliitika wito. Yesu akamgeuza jina, hautaitwa Lawi, jina ya baba Alfayo alimupa, hautaitwa Lawi, utaitwa zawadi ya Mungu. Mathayo kisinyifi zawadi ya Mungu. Amen. Wewe jina lako ni lile. Jana balikuita sijui Marengo, sijui Dariste, sijui je mtaani, na bado ungali yule yule, hata kama umebatizwa bado hujageuka, ungali yule yule Lawi wa zamani. Amen. Kazi ya Yesu Goligota. Na Yesu ni mwenyeji wa mbinguni, ni huko ametokea. Maana amesema kabla Ibrahimu hajazaliwa nilikuweko. Alikuwa mbingu, fundi stadi, engineer. Mezali ya 8:2 na 2. Shuka paka mutrante. Yesu alikuwa fundi stadi wa mbingu. Malaika ziliumbwa kwa mikono yake. Utaona ukisoma Wakolosai ile 1 utaona kazi ya Yesu aliyoifanya. Yesu mwana wa Mungu alishiriki baraza zote za Mungu. Utaona kitabu cha Mwanzo 1:2 na 6. Mungu anashirikisha baraza. Njoni baraza, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Utaona Mwanzo 7:11. Mungu anaita baraza, anasema twende. Walipojenga mnara wa Babeli, anasema twende. Mungu akusema nende au nitaenda, andiko aliko twende tuchafue usemi wao, waende wachafue usemi wao. Mungu na nani? Kikao kingine katikati yetu, nani atakwenda kukomboa wanadamu? Unaona, some Yohana 17. Yesu anasema vile sisi tulivyo na umoja, na hawa watakaobaki kwa ulimwengu wawe na umoja kama sisi. Haleluya! Kazi ya msalaba Goligota. Yesu anakuja kwa ukombozi.
Maana Torati imeingizwa na mwanadamu. Shamba la Edeni ni mwanadamu alileta laana kwa ulimwengu kupitia mwanamke Eva. Ni mwanamke alikwenda kula tunda na akaleta ulimwengu kuingia katika ulimwengu wa dhambi, wa jua na uchi na njaa na masumbufu. Ni mwanamke alilingiza laana tangu Torati ya Musa kule, na kupitia mwanamke neema nayo imefika. Kwa Edeni ni mwanamke, lakini unabii nasema katika tumbo lako mtatokea mtu atakayeponda nyoka kisigino, na kupitia Mariamu Yesu anazaliwa. Yesu ni nini? Yesu maana yake nini? Jina Yesu maana yake nini? Ni yeye atakayekomboa watu na dhambi zao. Haleluya! Na Yesu anafika mkombozi. Adamu wa kwanza ametenda dhambi, Adamu wa pili akuja kukomboa wanadamu katika dhambi. Mwana Adamu wa kwanza amepoteza pouvoir, mamlaka yake. Adamu wa pili anakuja kuremettre pouvoir tena kwa mwanadamu. Yesu anafika. Alipofika mkombozi, nabidi aende Goligota. Sikia Wakolosai ana neno amesema pale, Wakolosai 1:13 ana neno pale, naye alituokoa katika nguvu za giza. Yesu alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake. Akatuhamisha kututoa gizani, kutuingiza nuruni. Amen. Kazi ya msalaba, alituokoa katika nguvu za giza. Usemi wa Paulo, alitununua. Tusikie Paulo anasema nini? Alitununua. Matendo ya Mitume 20:28, Acte 20:28. Litunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kwa waangalizi ndani yake, mupate kulilisha kanisa lake, mupate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kama vile unateleka telefoni barabarani, ni hivyo ndivyo Yesu alifika akanunua kanisa. Alinunua wewe na mimi, akatutia msakoshi yake, mudamu yake. Hivi tunafunikwa na damu ya Yesu, maana alitununua. Hivi tuko humu kwenye studio hii, hivi vikomu vyote vilinunuliwa, hasa inakuwa mali ya mtu. Ukivamia unafungwa, ukichokoza unafungwa kabisa. Yesu naye alitununua tukawa mali yake. Hivi tuko mali ya Kristo. Anayeweza kutugusa eko amegusa katika mboni ya jicho la Mungu, amegusa Mungu, maana amegusa wawakilishi wa Mungu kwa ulimwengu. Kazi ya ukombozi. Amen. Yesu alipofika pale Goligota, je, alipokata roho na kenzer ile samedi na kenzer anakata roho, je, ni hapo alimalizia kazi? Alipokata roho basi ikamalizika, kazi ya msalaba ikaisha. Jibu litasema hapana. Yesu alipokata roho pale Goligota, nini kilichoendelea? Ni kitabu cha Petro wa kwanza ile sura yake ya 3:18. Petro wa kwanza 3:18, Biblia inasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Yesu alikwenda Goligota kwa ajili ya dhambi zako na zangu mimi, kwa dhambi za ulimwengu, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki. Yesu alikwenda Goligota mwenye haki kwa ajili yetu sisi watu ambayo walikuwa hawana haki, ili atulete kwa Mungu. Haleluya! Alikwenda Goligota, ateswe Goligota ili atulete kwa Mungu.
Hapo pana mshangao sana. Utasikia mtu anasema kwamba Yesu alikuwa Mungu au Yesu ndiye Mungu. Sasa sikiliza andiko la Petro. Yesu aliteswa. Kuteswa kwa Yesu, kupigwa kwa Yesu ili atulete kwa Mungu. Sasa kwa Mungu namna gani? Bwana tuhurumie sana. Twende chini. Apate ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akaiuishwa. Mwili wa Kristo ukauawa, bali piga misumari mwili, bali piga mikuki mwili, bali roho yake ikawa ikauishwa, kuuishwa, ikawa hai. Haleluya, ikawa nzima. 19, ambayo kwa hiyo kwa roho yake ambayo ilikuwa hai aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Haleluya. Kazi ya msalaba ni mwili wa Kristo ulikata roho na kenzere, lakini roho yake, mtima, roho yake ilikuwa hai, ambayo kwa hiyo roho yake aliwaendea roho waliokaa kifungoni. Ya so Bwana we, akawahubiri. Haleluya. Yesu pale Goligota alipokwisha kata roho, aliwaendea roho wapi? Kazi ya msalaba moja ilikuwa ni kugeuza, kushanje, kubadilisha Sheoli aifanye paradiso. Misio ya Yesu ni kuja kuwaendea roho za watakatifu zilizofungwa ndani ya Sheoli ili azilibere, aziweke wapi? Peponi. Wapi? Paradiso. Paradiso ni wapi? Lieu de rencontre ya waamini wote, ni hapo wanatulia. Haleluya. Yesu alikwenda huko kuzimu, akaingia Sheoli. Msheori alikuta watakatifu. Yesu Bwana. Msheori alikuta watakatifu. Msheori alikuta kina Enoka, alikuta kina Eliya, alikuta wa Musa ndani, alikuta wa Nehemia ndani, alikuta Yeremia ndani, alikuta wakina Obadia, alikuta watu kule wakina Ibrahimu, wakina Malaki, wakina Hosea na Habakuki, aliwakuta ndani. Na walipokuwa beko mwale kambi ya Sheoli, baliona nuru inaingia. Alipofika mfalme wa falme, nuru ya ulimwengu, walishituka. Aliwaambia nini? Msiogope, kazi yangu nakuja kuwakomboa, nakuja kubadilisha ile hapa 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 Sheoli, hapa mmefungwa, ni shanje ili niwaweke paradiso. Wapi? Lieu de rencontre ya watakatifu wote. Haleluya. Yesu akabadilisha. Kitabu cha Luka ile 2 na 3, 4 na 1, 4 na 3, 23, 43 liki. Yesu msalabani anamwambia mnyang'anyi, tangu sasa nitakuwa nao peponi. Ndio maana paradiso, mtu wa kwanza kukanyaga pale peponi ni mnyang'anyi, un voleur armé. Ndio maana anasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Usijisifu. Oh, mimi ni bishop. Oh, mimi ni representant legal. Oh, mimi sika ni askofu. Oh, mimi sika ni nani? Oh, mimi ndio nabii yule. Oh, mimi ndio mwombaji yule. Usijisifu. Maana kwenye lango la hukumu, kubiro, kumlango ya hukumu, hautakuta bishop pale. Oh, shemasi pale. Oh, mimi ndio delege. Hakuna we delege. Utamkuta mwenye wakimu Yesu Kristo kwenye lango. Angelitia babishopu kumilango, kila mmoja angeliingiza mjomba wake, aingize shangazi yake, aingize rafiki yake. Kama mimi angelitia pa mlango, anambia John ingia, oh mwami ingia, Rafiki yangu mwingie, lakini sivyo, ni mwenyewe Kristo atabaki kwenye lango akihukumu kwa haki na kweli. Bishop, macho yako ni hapa chini ya jua. Amen. Ndani ya Sheoli alibadilisha, akaufungua. Injili ya Mathayo 2:6 inasema nini? Wakaona mili ya watakatifu tangu Adamu mpaka Malaki, mili ya watakatifu bali waona Mjerusalemu, wakawaona. Ufufuko wa kwanza ilifanyika tangu Yesu kwenda Goligota. Alipokata roho alikwenda kulibere wale waliofungwa huko kuzimu, na akawalibere, baliona mili yao mu Jerusalemu. Amen. Na akishamaliza kutoka mshauri, Biblia yangu imesema kwamba hakumaliza ile usiku ya samedi, hakumaliza kazi pale Sheoli, ilibidi akimbie aingie Tetaruse. Sikiliza mwimbaji kwanza, mbele tuongeze.
Hallelujah. Kongo, Kongo, nirudieni, oh, nirudieni, nirudieni Kongo. Mimi Mungu nasema nirudieni, RDC, nirudieni, oh, nirudieni Kongo. Ni taifa langu lapotea kwa kukosa maarifa. Kwa nini basi mwangamia kwa kukosa hekima? Kongo kilio, kila siku machozi. Kongo ni vita, kila mara mabomu. Ha. Kongo ni njaa, hakuna maisha. Yeah. Ubakaji Kongo, mauaji Kongo, uporaji Kongo. Ha! Kongo, Kongo wanangu, Kongo, nirudieni nasema hey. Nirudieni, hallelujah, nirudieni, oh, oh. Nirudieni Kongo, Wakongomani, nirudieni, Kongole, nirudieni, hallelujah, nirudieni Kongo. Mtu akitaka kujenga pasipo mimi anafanya kazi bure, anafanya kazi bure. Mara ngapi wana wangu mmefanya vikao, kikao hiki tunataka amani, kikao hiki hey, twakomesha vita, kikao hiki tunataka tupone. Mulienda huku na kule kutafuta misaada kwa taifa kubwa kubwa, mtusaidie. Mpaka sasa mmefikia wapi? Fungua macho Kongo, weni macho Kongo, fungua macho Kongo, nirudieni Kongo, nirudieni Kongo, nirudieni yeah. Ha. Nitawaponya Kongo, nitawabariki yeah. Nitawainua Kongo, nirudieni na, na, na. Nirudieni Kongo Kinshasa, ah. Nirudieni Kongo, Kongo, nirudieni,
Dikas on the beat.
Baada ya kusikia mwimbaji, kambi ya pili akishatoka Msheori, Biblia yangu imesema kwamba aliingia Hadesi. Haleluya. Aliingia Hadesi. Mule mwa Hadesi alikuta watenda maovu. Mwadesi alikuta watenda maovu. Moja, alikuta walevi wote mule mwadesi. Balevi wote kazi yao beko mule mwadesi. Alikuta wazinifu. Unaacha bibi unakwenda kumakabare, aliwakuta mule mwadesi. Alikuta waimbaji wa sherati na washerati vijana. Mtu anapoteza ubikira wake angana umri wa miaka 13, anasema oh, ndoa yangu oh, nifikirini. Ile siku ulipoteza ndoa, ulipoteza ubikira wako, ndio siku uliolewa. Aliwakuta ndani ya Hadesi. Alikuta wasutwa mule mwadesi. Alikuta waongo mule mwadesi. Wenye chuki aliwakuta mwadesi. Wenye kiburi aliwakuta mwadesi. Alikuta wachawi mule mwadesi. Alikuta waabudio sanamu beko mule mwadesi. Alikuta wenye ulimi hila aliwakuta mule ndani. O, benye kugombania mipaka ya majirani na kuiba mipaka ya majirani aliwakuta mwadesi. Mwadesi alikuta wenye woga, wenye zambi wote aliwakuta mwadesi. Wauaji wote mwadesi. Yesu we. Na neno moja nalolipenda mule mwadesi, aliwaambia nini? Nyinyi nyote mtabaki hapa Hadesi ili mungoje hukumu ya mwisho. Wale wa Hadesi aliwaacha ndani watenda maovu, ni huko waliko mpaka leo, banangoja jugement ya mwisho. Bwana tuhurumie sana. Alipotoka Mwadesi, mfalme wa wafalme, alikwenda wapi? Biblia imesema aliingia Tartaruse. Usichoke na fundisho hapo. Alikwenda Mtetarusi. Tartarusi ndo kapitale. Shetani na malaika waliokwenda kuasi wote, kai yao, kapitale yao ni Tartarusi. Bali fumba kufumba na kufumbua, mfalme wa falme anaingia, nuru inaingia mkapitali, bali shtuka, nini kinakuya? Simba wa kabila la Yuda anaingia. Shetani ananguruma kama simba. Sasa simba wa kabila la Yuda bamekutana na simba mbili, balikutana na simba ya giza na simba ya nuru. Haleluya! Silie, tazama simba wa kabila la Yuda yuko upande wetu. Yesu Bwana we. Shetani na malaika zake walipoona nuru inaingia, nini kinakuya? Kumbuka tanta za shetani juu ya Yesu. Yesu alipozaliwa anaingia ndani ya Herode ili awe watoto wote Betlehemu, akifikiri kwamba Yesu atakufa ndani. Yesu alipomaliza pale, kumbuka sura ya pili, anakutana na jangwani, anamwambia Yesu, ukiwa mwana wa Mungu gejua kuwa mkate. Imeandikwa, imeandikwa. Sasa wanakutanana ana kwa ana, fasi ya fasi. Haleluya. Na Yesu alivizia nini? Funguo, funguo. Shetani alipoona simba linafika, alikamata funguo akadepose. Ufunuo 1:18, kitabu cha Ufunuo 1:18. Nisingelisema tu bila kukupa andiko. Ufunuo 1:18. Na aliye hai hapo sasa iko hai, nami nalikuwa nimekufa. Sikia ule usemi, tazama niko hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za kuzimu na mauti. Funguo, fungulo, kle, funguo za mauti na kuzimu. Haleluya. Yesu alipotoka mle ndani alinyang'anya funguo, alinyang'anya pouvoir ile Adamu alipoteza mshamba la Edeni. Na siku ya kwanza ya juma, dimanche asubuhi never, Mungu alipoona kwamba amemaliza kazi, amemaliza kazi, amebadilisha Sheoli kuwa paradiso. Hadesi ameacha wale watenda maovu ndani, wale walevi wazinifu beko ndani, aliwacha mle ndani, na funguo za kuzimu na mauti. Aliporavire shetani zile, siku ya kwanza ya juma, Mungu anadelege malaika kwenda toa jiwe, na jiwe lilitoshwa kwenye lango. Haleluya! Na asubuhi malaika anaikalia jiwe, na balimuona Mariamu anafika na Magdalena kwenye kaburi. Yesu yuko pale, bakazani kwamba ni mwenye shamba ndio yuko pale karibu, kumbe ni yeye. Ana sura tofauti, sura tofauti. Hatamugusa, msiniguse, ne touchez pas, muda wa kunigusa imalizika. Sasa ambieni watu wanikute Galilaya. Nini? Yesu angeliondoka kama mwizi, ilibidi afanye 40 jours kisha msalaba. Mwale 40 jours amezirika, alionekana kwa watu mara saba, sept fois anajitokeza watu watende mausi, alionekana kwao. Basi ko shambani akaonekana kwao. Mitume wanakaa wanajifungia, anaingia, banashituka. Thomas hakuwa ndani. "Ah, ni mimi, msiogope." Banashituka, wanashangaa, anatokea kwao, na mwisho anawakusanya wote wote, anawaambia muda umefika, basi enendeni Yerusalemu, mungoje kitu. Hamtakwenda mumisio bila nguvu za Roho Mtakatifu. Mwende mungoje mbele, mwende kama nitafunguo, ninazo funguo za kuzimu na mauti. Petro kamata, anasema Injili ya Mathayo 2:8, nimepewa mamlaka ya mbingu na duniani, basi pouvoir hii ale kamata, enendeni. Yesu akacha mamlaka kwetu kwa kanisa. Pana kanisa za rushwa, pana kanisa za masanamu. Kanisa la Mungu lina uwezo. Pana kanisa la kuombea mai ya maiti manakuwa mai ya baraka. Hapana kanisa za wafumu, hapana kanisa za makelele, maana kanisa la Roho halikuwa kanisa la kelele, kanisa la amani. Haleluya! Aliacha kwao na akaacha shurti, condition moja, condition moja ameiacha. Injili ya Mathayo 28:19 akamwambia basi enendeni, haleluya, enendeni kwa ulimwengu mkawafanya mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shurti ni moja, leteni wengine kwa Kristo, mwende mfanye kazi ya Injili. Maana Luka amesema shamba limeiva, nahitaji watenda kazi, basi enendeni mlete wengine kwa Kristo. Pendwa, Yesu msalabani amemaliza yote, yote imekwisha, amemaliza na ameacha kazi kubwa kwako na mimi, ni kutafuta mataifa. Awazinifu tuwalete kanisani, awalevi tuwalete kanisani, hawa wachawi waje kanisani, hawa sutwa waje kanisani, hawa wenye dhambi tuwalete kwa Kristo. Hapo sasa, maana leo tunangoja kurudi kwake kwa safari ya tatu. Parapanda itakapolia, wale kwenda kumwamini wanyakuliwe, wapumzike pamoja na yeye. Maana hatua mbili za Yesu zimemalizika. Alikuja kwa ukombozi akamaliza. Leo anatumika kwa Saint Esprit. Ametuambia pale mtakapokuwa nami nitakuwa nipo. Tuko naye katika Saint Esprit, tuko naye. Hatua ya pili hiyo. Hatua ya tatu ni kuja kunyakua kanisa, na hatua ya nne ni kumiliki naye milele na milele, na renye de mila ya Kristo. Mungu akubariki mpendwa. Usingeliogopa mwanadamu, mamlaka tunao. Usingeliogopa mchawi, msalaba umemaliza vyote. Alitoa mamlaka ya kukanyaga ngee. Damu ya Yesu kwenye donda la miguu yake ni mamlaka ya kukanyaga nyoka na ngee, maadui tuwakanyage. Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe ambaye umemwamini Kristo. Jipe moyo, tuko karibu kufika. Tabu yetu si bure, taji ziko mbele yetu. Neema ya Kristo iwe na nyote ambao mtafuata ujumbe huu kwenye video zenu popote pale mlipo. Shurti mpendwa, leta mwingine kwa Kristo. Kazi ya msalaba, zungumza kazi ya msalaba, ufufuko kwa wapagani, ili tulete wengine waamini Kristo. Neema ya Kristo iwe na nyote pamoja na watumishi wote wa redio hii na wasikilizaji wote ambao mtafuata ujumbe huu. Amani wa kwenu. Labda utakuwa na hela kutuuliza, kamata nikupe namba za WhatsApp plus 243 85 94 83 818, 085 94 83 818. Ni Evangeliste Fikirini.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.